Tunapoizungumzia Mtwara ya leo, jua kuna waasisi walianzisha harakati za kuifanya Tanganyika kuwa huru na kila raia kufurahia matunda ya nchi hii. Mnamo tarehe 13 Aprili 1922 alizaliwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kupewa jina la Kambarage likimaanisha mzimu unaoishi. Baada ya kusoma shule na vyuo mbalimbali ndani na nje ya nchi, mwaka 1955 Mwalimu Nyerere aliacha kazi ya ualimu na kwenda kudai uhuru wa Tanganyika, Umoja wa Mataifa. Jengo hili lilitumika na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kulala na kufanya kampeni zake alipokuwa na wenzake wawili kutangaza TANU na harakati za ukombozi.
Hapa ni Mikindani, tupo jirani na stendi ambayo mzuri sana imejengwa karibuni na serikali ya manispaa Mtwara Mikindani. Na hapa tupo katika jengo ambalo hili jengo alifikia marehemu Nyerere mwaka 1956 na ujumbe wa watu wawili wakalala hapa. Lakini sisi kama wanatano ambao tulimpokea, tulienda naye mpaka Mirumba kwa Sheikh Ahmadi kwenda tukamwombea dua mpaka kwenye saa 6 usiku, ndio alirudi hapa tena kulala. Mwenye jengo ambaye alijenga hili jengo ni mzee mmoja anaitwa Adam. Huyu Adam alikuwa askari wa Kijerumani, askari mpelelezi, na ndicho kilichomleta hapa Mikindani, ndio akajenga hili jengo. Baada ya kufariki wakaja wanawe wawili, mmoja alikuwa anaitwa Ahmad Adam, ndio wa kwanza kuja hapa, na mwingine alikuwa anaitwa Ibrahim Adam. Huyu Ahmad Adam aliwahi kufanya kazi serikali ya Kiingereza akiwa kama msimamizi wa majengo ya nje ya tauni vijijini, hospitali kadhalika na mashule na majumba ya walimu na barabara za vijijini. Yeye alikuwa msimamizi. Na sasa twende ndani tukaone sehemu gani alilala marehemu Nyerere na sehemu gani alikaa kupumzika. Hili ndio jengo ambalo marehemu Nyerere alifikia hapa na alilala hapa, akapumzika hapa. Saa 2 usiku tukatoka naye kwenda naye Mirumba kwa Sheikh Ahmadi na kumwombea dua. Halafu baadaye turudi tena hapa, akapumzika pale katika varanda, halafu baadaye akaingia kule chumbani akalala. Asubuhi tulipoondoka tumefanya mkutano hapa wa hadhara saa 3 asubuhi mpaka saa 6. Saa 8 tukaelekea Mtwara tena kufanya mkutano mpaka saa 11 tukamaliza ule mkutano, akaondoka kuelekea Newala. Lengo la marehemu Nyerere kuja hapa, alikuja kutushawishi sisi Watanganyika wenzie tujitawale sisi wenyewe kupitia katika chama cha TANU. Na sisi tulimuitika wito huo. Mimi nilikuwa mmojawapo katibu wa TANU wa kwanza hapa Mikindani 1956 hiyo, na 57 mwishoni nikapata uhamisho kwenda Mtwara katika ofisi ya wilaya. Hapa badala yake alishika mama mmoja kutoka Songea, kwa jina alikuwa anaitwa Mere, ndio alishika nafasi yangu mimi hapa, na yeye akabaki hapa mpaka uhuru.
Mazuri haya ya Mikindani na Mtwara ya leo, ambapo umeme umetapakaa mpaka kwenye nyumba za udongo vijijini, yananifanya nikumbuke ule wimbo wa mwimbaji nguli Tanzania marehemu Patrick Balisidya alipoimba watu wema huwa hawana maisha.
Ni mashaka yangalipo, wema hawana maisha. Ni mashaka yangalipo, wema hawana maisha.
Wakati Mwalimu JK Nyerere alipokuja Mtwara katika harakati zake za ukombozi, bado historia iliyobeba makabila mama ya Mtwara ilikuwepo. ADEA wanazidi kutunza historia hiyo kwa vizazi vijavyo.
Kama unavyoiona ramani yetu hapo juu, hizo ndizo wilaya ambazo sisi tumekusanya Hivi vitu ambavyo tunavyo kwenye hii makumbusho vimetoka kwenye kwa hapo na Nyumbu unapata Wayao, Masasi unapata Wamakua, Newala wa Makonde, Tandahimba wa Makonde, Mtwara wa Makonde na hapo wa Makonde.
Vyote vimetoka hapa. Vimetoka na Nyumbu, Pasi, Newala,
Na ndio maana kwamba asilimia kubwa ya wanajamii wa mkoa wa Mtwara ni wa Makonde kutokana na jiografia ya ramani yetu.
Makonde wametawala
Lakini hao wote hawa wanajamii wote hawa chimbuko lao lilikuwa ni huko Msumbiji, Mozambiki.
Mozambiki.
Na ndio maana Msumbiji wengi wanaamini kwamba wanajamii wengi ni wa Makonde kiasili. Lakini Msumbiji kihistoria kwamba wanajamii walio wengi ni Wamakua na Wayao. Kinachowafanya Wamakonde wapate sifa ni ile umaarufu wao wa kupambana, kwamba ni watu ambao hawakubali jambo. Na historia ya Wamakonde, wao ni watu ambao wametoka Angola, ndiko walikotoka Wamakonde. Kwa wakasafiri mpaka Nyasa, wamesafiri mpaka Msumbiji, mpaka wakafika Newala, Tandahimba, Mtwara na Mtwara mjini na kuzagaa kwenda maeneo mengine.
Wale na wale wa kuchanja chanja chale wale wanaitwaje?
Sasa wale ni Wamakonde, lakini utofauti wake ni kwamba sio jina mzuri ambalo na wenyewe wapendi waitwe, wanaitwa Wamakonde Wachale au Wamawia. Sasa ni jina ambalo kidogo sio mzuri kwao kwa sababu hawalipendi.
Walipende. Mbona wamechanja sasa?
Ndio Mawia wenyewe.
Na wale si ndo Ndonya pia.
Kwa hiyo tukifika huko mbele nitakupa historia kwamba kwa nini walichanja, kwa nini walikuwa na ndonya, kwa nini walivaa mapete masikioni.
Tutajua. Walichanja.
Hii hapa ni kwa ajili ya kufugia njiwa. Zamani tulikuwa tuna bati, kwa hiyo ili hapa ni zizi kwa ajili ya kufugia njiwa. Kwa hiyo ilikuwa unatafuta gome ambalo ni bichi, unaliwekea hivyo hivyo vipande vya miti kwa ajili ya kulifunga. Likishakauka tayari umeshaweka mgawanyo wa wanaingia humo hapo.
Kwa hiyo njiwa wanaingia huko. Kwa hiyo mabanda siku hizi matundu yale mabati wameiga huko.
Hiyo ni fashion kwa sababu kwamba uwepo wa, lakini tumetokea huko. Lakini pia hii hapa ni sahani, sisi tunaita chano kwa Kiswahili.
Ni kifaa cha mti kilichochongwa kwa ajili ya kuwekea chakula. Inaelekesha kwamba kuna chakula zaidi ya kimoja. Okay. Kwa hiyo hapo unaweka wali, unaweka sijui mikoko, ming'oko, samaki mchanga,
Ming'oko, utaweka miogo, utaweka mbazi, samaki mchanga, sio na nini. Kwa hiyo ukibeba umebeba.
pungusi wale nini.
Lakini pia ni kifaa ambacho kilikuwa kinatumika kama jeneza kwa ajili ya watoto wachanga wakifariki. Kwa sababu zamani kulikuwa na yale majeneza ya kutumia miti. Kwa hiyo miti inafungwa vipande vitatu. Itafungwa kichwani, katikati ya mgongo na miguuni. Kwa hiyo unachukuliwa kwenda kuzikwa. Lakini sasa akifariki mtoto wa miezi 6, mwaka mmoja, je, unamchukuaje? Kwa hiyo ndio walikuwa wanatumia hiki chano kwa ajili ya kuwekea maiti ya watoto na kwenda kuzika. Lakini kisharudi na kuwa sahani tu ya kawaida.
Lakini baadaye kinarudi. Kwa kuna matumizi ya aina yote.
Chukulia mfano mkeka ambao analazwa marehemu kwenda kuzikwa, ukitoka huko watu watumie kulalia.
Huwa nalalia wanakalia.
Kwa hiyo ndio sawa na hiki hapo.
Tunajua mengi.
Hii ni miko, ni upwawa kwa ajili ya uji na masuala mbalimbali ya mboga mboga. Lakini pia huu ni mwiko kwa ajili ya kupikia ugali. Lakini kwanza angalia kitu chenye kinaitwa mwiko. Mwiko kwa maana nyingine kwamba kitu ambacho ukifanya hiki kitatokea hivi, usifanye. Na ndio maana kwamba kwa imani yetu ukichukua huu mwiko nikakupigia wewe, yaani mama mtu akichukua mwiko akampigia mtoto, aidha yule mtoto anaweza akafariki au inaweza kumkuta homa ambayo hatapona kwenye maisha yake. Kwa hiyo ni mwiko kwa Makonde ni kifaa ambacho kinaheshimiwa mno, yaani kwamba haitatokea ukamwona mama au mtu yoyote anachukua mwiko akampigia mtoto wa mtu fulani, kwa sababu najua athari ya mwiko.
Nampiga mtoto ama mtu.
Kwa naona ni kama ni kifaa cha kawaida, lakini kikishaanza kutumika tu uwezo ukatumia kwa ajili ya kumpigia mtu yoyote. Kwa hiyo hii ni meza ya vitu mbalimbali vinavyohusiana na masuala ya jiko. Lakini hapa nyuma yako vipo vitu vichache ambavyo ni vya kiimani pia. Huu mti, kipande cha mti kinaitwa mlipwi.
Mlipwi.
Mlipwi au ni wa makua. Kipande hiki kilikuwa ni kwa ajili ya kutenganisha ndoa. Kwa mfano, mimi nimeoa, nimekaa na mke wangu labda miaka 3 4, mke wangu ashike ujauzito. Kwa hiyo kinachofanyika, Wale wanafamilia ya mke wangu wanakuja na hiki kipande cha mti, watampa mke wangu. Na mke wangu kwa sababu ameshafundwa tayari, anajua matumizi ya hiki kipande kwamba akiletewa atatumia kwa mtindo fulani. Kwa hiyo ataweka jikoni kama sehemu ya kuni. Kama unavyojua kwamba sisi kiasili kwamba tuna majiko ya mafiga matatu. Kwa hiyo hii ni kama kuni, atachochea. Kwa hiyo ataanza kuchochea, atachochea, atachochea, atachochea. Kikiisha na yule mke hajapata ujauzito. Kwa hiyo wanafamilia wa mke wangu watakuja kumchukua mke wangu na kwenda kumuozesha mwanaume mwingine. Wakimaanisha nini? Mimi ni mgumba.
Yaani wewe mwanaume
Mimi mwanaume. Siku hizi tumebadilisha. Ikitokea changamoto ya kutokea kwa mtoto katika jamii, wanafamilia wanaamini kwamba mgumba ni mwanamke.
tunamsingizia.
Lakini tunamsingizia. Lakini wamakua wao walikuwa wanaamini kwamba mgumba ni mwanaume. Kwa hiyo wanapokuletea mtu kipande cha mti kama hiki hapa, hakuna mtoto, biashara hapo imefanyaje? Imeisha.
Na wakimchukua ile binti yao wakimpeka upande wa pili anazaa.
Watampeleka kwa mwanaume mwingine. Inawezekana sizae, si mgumba? Yaani kwamba mwanamke ndio mgumba, lakini wao imani yao ni mwanaume.
Wanaamini mwanaume.
Kwa hiyo akienda kwa mwanaume mwingine, ataka hivyo hivyo, watampelekea kipande cha mti.
Kwa kazi itakuwa ni kupeleka miti tu.
Itakuwa ndio hivyo mpaka mwisho wa siku atazeeka. Huyu bwana mtoto wetu ana bahati mbaya kwa sababu amekutana na wanaume wote ambao ni wagumba.
Gumba.
Walikuwa wanaamini hivyo.
Lakini nzuri hiyo ujue, inawapa moyo wanawake ujue.
Yeah, kwa siku hizi itawapa moyo kwa sababu kwamba yani ile wazo kwamba wagumba ni wanawake pekee, nadhani itakuwa imepunguza huo uhalisia.
Yeah, wanawake.
Lakini hizi hapa ni nyonyo au mbarika. Na humu kuna mafuta yake yamepungua kidogo. Lakini hii ni poda.
Nyonyo, nyonyo kazi yake nini nyonyo?
Nyonyo alikuwa na wanatwanga na kupata mafuta ya nyonyo.
Mafuta ya nyonyo.
Na lengo ya mafuta ya nyonyo wao kwa kipindi hicho walikuwa wanachanganya na hii poda. Haya ni magamba ya mti.
Sio udongo.
Hapana, haya ni magamba ya mti, unaona ilivyokuwa laini. Kuna mti maalum, bibi anaenda kubandua hayo magamba, anatwanga kwenye kinu, yanakuwa laini kama alivyo. Na lengo kubwa ilikuwa ni kumnyoshia mtoto mchanga ili viungo vyake viweze kufanyaje? Kunyooka. Kwa mfano, fanya tafiti kuanzia sasa hivi, ukimwambia mtu anyoshe mikono hivi, utakuta mkono wake umeenda hivi.
Umepinda kidogo.
Hiyo ni kwa sababu ya kutokuwepo kwa matumizi ya haya mafuta na hiyo poda. Kwa hiyo wanajamii, akina bibi wa Kimakonde akisikia sehemu kuna mtoto, lazima ampelekee hii poda, atampelekea na mafuta ya nyonyo. Lengo ni kufanya viungo vyake vifeje? Vinyooke.
Na sasa hivi wengi wanatumia mafuta ya nazi, ikoje? Ni sahihi?
Mafuta ya nazi ni sahihi, lakini hawana hii poda. Yaani watatumia tu mafuta ya nazi, lakini hawana huu unga uliotokana na magome. Na haya magome ndio ambayo yalikuwa yanampelekea mtoto kuwa imara zaidi, viungo vinyooke.
Viungo kunyoka. Ni magome ya mti gani?
Mbamba kofi.
Bamba kofi.
Kuna mbamba kofi, lakini mwingine unaitwa mtumbati.
Hiyo akina mama tumbati.
Yeah. Lakini pia kuna hii bakuli pamoja na shanga. Ni mara chache kumuona mama wa Kimakonde ana shanga.
Hana.
Hana, wanazo.
Lakini mara nyingi wanazo.
Na ndio maana ilitokea msemo miaka ya nyuma kwamba wewe ukitoka huko ukikutana na mama wa Kimakonde huko inawezekana usirudi kwa ajili ya shughuli ambayo.
Inawezekana hata sasa hivi mimi sirudi.
Lakini hii kazi yake ilikuwa
Inawezekana sirudi, watu wa Dar es Salaam mkanisamehe kidogo. Kwa ajili ya hii nipate historia kidogo.
kwamba binti akishapata ujauzito wa kwanza ni lazima atapewa hii bakuli na ataveshwa shanga shingoni.
Shingoni.
Ataveshwa shingoni. Lengo kubwa ilikuwa kwamba nyinyi vijana ambao bado mlikuwa mnavizia vizia yule binti, ukishamuona amevaa shanga ilikuwa alama tosha kwamba tayari ni mjamzito. Kwa hiyo haina tena kumgusagusa, sasa tukutane pale, tukutane pale. Mjamzito yani vyovyote atakavyokuwa, aidha ndani ya ndoa au asiwe na ndoa, lakini utajua kwamba yule tayari ni mjamzito.
Mjamzito bila ndoa ama mjamzito tayari ashachumbiwa? Ama hajachumbiwa lakini tayari.
Kwa hiyo huwezi ukamwingilia na mtu mwingine. Hii bakuli ilikuwa kwamba popote atakapoenda, kwa mfano ametoka hapa Mtwara akaenda Kigoma, lazima hii bakuli yake atakuwa nayo. Lengo ni kwamba atakapotaka kunywa maji atatumia hii bakuli, lakini pia atakapoenda kuoga, ninaposema kuoga nadhani kama unanielewa.
Nakuelewa.
Atakapoenda kuoga, hii ndio bakuli yake ambayo ataitumia kuchota maji na kuoga, kunawa.
Kuna
Kwa hiyo walikuwa hawaruhusu kuchanganya vifaa vya maji na vya watu wengine kwa mama mjamzito. Akishajifungua sasa, hii shanga kama ni mwanaume watakata nusu ya shanga watamvesha mguuni kama mtoto sasa baada ya kujifungua.
Yaani mtoto
Kama ni wa kike, hii shanga sasa atavuliwa mama, ataveshwa mtoto wapi?
kiunoni.
Kiunoni. Sasa hiyo ndio ishara kwamba huyo ni wa kike. Ukiona mguuni huyo ni wa kiume, na hiki kibuyu ndio kinakuwa mwisho wa matumizi yake. Atampa bibi, atampa shangazi kwa ajili ya kutunza kwa ajili ya kizazi kijacho.
Kwa mtoto akikua unamtoa mguuni.
Mtoto akikuwa kiume unamtoa tayari, na yenyewe itaenda itakatika, imepotea.
Kuna mitoto siku hizi mijanaume inavaa shanga miguuni. Sasa ndio maana nikakuuliza ujue, kwa sababu ujue kipindi hiki lengo lake pia ni kuwarudisha watu kwenye utamaduni wetu ambao watu wameusahau. Sasa utakuta mtoto wa kiume amevaa shanga mguuni.
Sawa sawa. Sasa zamani ilikuwa ni alama ya kuonyesha kwamba huyu ni mtoto wa kiume na huyu ni mtoto wa kike.
Sasa
Yaani ilikuwa kwamba hata ukimkuta mtu amepakata mtoto, yaani ni rahisi kujua kwamba kama unaona kamba mguuni, hakuna kwani ni babu au bibi, unajua kabisa huyu ni fulani.
sio hamna haja ya kuuliza tu wa kiume au wa kike, tayari.
Kwa hiyo ndio ilikuwa alama ndo hizo. Tukija hapa pia tumeweka vyakula mbalimbali vya asili. Kama ukiona mijitu ya Kimakonde inafanya kazi kubwa, ina nguvu, ujue kwamba hivi ndivyo vyakula vyake vya asili.
Na ina nguvu, inachakalika.
Vipo
Mtazamaji, hapa ndio eneo muhimu la kujua vile vyakula vya asili vya makabila yale matatu, makabila mama ya mkoa huu wa Mtwara, na pia vyakula vingine ambavyo vimeainishwa kwenye picha hapa na matunda pia, mtajua yametoka wapi, nchi gani, na je hivi ni vya kwetu ama si vya kwetu. Basi hebu fuatilia mlolongo mzima pasi kukosa, ujue wa Makonde wa Mtwara, Wayao wa Mtwara na nani Wamakua wa Mtwara walikuwa wanakula nini, lakini na hivi vingine vinatoka wapi?
Wamakua.
Twende kazi.
Karibu. Tunavyo hivi hapa vinaitwa viazi vikuu, lakini sisi tunaita vitundi au ni Wamakonde. Viazi vikuu Kiswahili, lakini Wamakonde wanaita vitundi. Sio vitu vigeni sana kwa Watanzania walio wengi, lakini kwetu sisi hivi hapa vipo vitundi au viazi vya aina mbili. Vipo viazi ambavyo baadaye tulienda tunasema ni kama kuvimodoa, baadaye vikawa vina hali ya kuliwa na vikawa laini kama vilivyo na vikawa sio vichungu kama vilivyo kwa siku hizi. Lakini vipo viazi ambavyo ni vichungu ambavyo hadi leo hivyo vitaliwa siku ya njaa tu, la sivyo hakuna binadamu ambaye anaweza akavigusa. Vipo porini, lakini hivi hapa asili yake vilikuwa porini. Kwa jinsi vilivyopandwa na wanajamii ndivyo vimeenda mpaka sasa hivi vimekuwa vitamu na sio vichungu kama tunavyoviona. Kazi yake ni kwa ajili ya kuongeza nguvu. Lakini pia tunao mazao mengine yanaitwa matu. Labda ningeshusha kitu kimojawapo ili nikuoneshe hayo mazao jinsi yalivyo. Hii ndio tunaita matu. Kwa unapanda kama lilivyo, ukishapanda ili moja baadaye litakuja kuzaa juu. Na kule juu kama umewahi kuona mfano wa mapassion jinsi yanavyoning'inia. Kuna hili hapa, hapa ndipo lilikuwa linaning'inia hivi. Kwa hiyo hapa limetokea mzizi wake, kwa hiyo lipo tu juu linaning'inia. Na hii aina ya chakula kina masharti. Masharti yake toka miaka hii na mpaka leo, hata ungemuona kijana wa kisasa hawezi akavunja huo mwiko, ni kwamba hauruhusiwi kuchuma mpaka lianguke lenyewe. Na kwa nini walifanya hivyo? Wao kwanza walikuwa wanatoa itikadi kwamba ukichuma, yani kama kuna mzazi upo shamba, kuna mwingine sio uko wapi, anaweza kafariki huko huko. Lakini kisa nini? Kwamba we mtoto umechuma nini? Matu. Kwa hiyo ni kitu ambacho watoto walikuwa na heshimu, wanajamii walikuwa na heshimu kwamba ukichuma unasababisha kifo kwenye familia, atakufa nani haijulikani. Kwa hiyo sasa mpaka leo hii hapa wanajamii wanaamini hivyo. Na hata ungewakuta watoto wa .com hawachumi matu.
Matu hii hata kwa Wachaga Moshi ilipo, lakini sijui linaitwaje, lakini watoto wa kizazi cha sasa wachumi.
Matu hawachumi.
Jamani, nimesikia matu hii. Sasa wale wako chuma,
Ukichuma tayari unasababisha kifo kwenye familia.
shangae mtu anadondoka tu bila sababu, oh, kafa si kwa ugonjwa gani? Kumbe mtoto kijijini huko kachuma matu. Kwa wale wa Makonde ambao bado wanakufa kufa Dar es Salaam huko, inawezekana kama mjawafundisha watoto wenu wakichuma ikiwa naning'inia kwa heri, unashangaa. Tuko bado makuya hapa tunaiva.
Karibu.
Lakini pia hii tunaita luvale. Hakuna jina la Kiswahili. Ni baadhi ya majina ya vyakula vingine kwamba ni havijawahi kutafutiwa maneno ya Kiswahili, kwamba ni maneno ya kilugha, maneno ya kilugha. Luvale ni lugha ya Kimakonde, na kama unavyoona ukipanda kipande kimoja kama hiki unaweza ukaja kuvuna zaidi ya 10, 15 kwenye shina moja. Kwa hiyo ukishavuna unachemsha, unakula. Na ni vyakula ambavyo vilikuwa vinatusaidia sisi kupata nguvu ya kutosha na kuweza kukaa kwa muda mrefu kabla hata hatujakumbuka kutafuta vyakula vingine. Ni mazao ambayo yalitokea maporini, lakini kutokana na masuala ya njaa, wanajamii tulijikuta kwamba sasa tunakula nini? Basi tulianza kula chakula kimoja hadi kingine.
Inafanana na ming'oko.
Inafanana na ming'oko, lakini sio ming'oko. Na luvale ni kama ina harufu fulani hivi ambayo aidha mmoja anaweza kaipenda au mwingine asiipende. Lakini sisi kwa sababu ndio chakula chetu, tunapenda kwa ajili ya hiyo harufu ambayo tunaipata kwenye chakula. Hapa kuna njugu, lakini hapa kuna fiwi, hapa kuna choroko, hapa kuna kunde. Haya ni mazao ambayo yalikuwa yanatusaidia kwa ajili ya kupata mboga, lakini pia yalikuwa yanatusaidia kwamba aidha tukichemsha mara moja na tukila tunaweza tukakaa kwa muda mrefu kabla hata hatujagusa vyakula vingine. Hapa chini kuna upupu. Nadhani Watanzania wengi wanafahamu upupu, lakini upupu huu sio ule ambao unawasha. Upupu huu mwanzoni ulikuwa ni ule wa kuwasha. Kuna jamii kwa sababu kulitokea njaa kubwa, wakawa wanatafuta tunakula nini sasa, wakaanza kula mmoja mmoja. Walioanza kula upupu wengi walifariki kwa miaka ya nyuma, kwa sababu ni chakula ambacho kina sumu. Na kwa mfano, ili uweze kula upupu ni lazima uchemshe muda wa masaa 8 hadi 12 ndipo unaweza ukala, la sivyo utaondoka kwa sababu kwamba una sumu kali. Kwa wanaanza kupika kidogo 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 mpaka ikafika hatua kwamba kumbe ukipika kwa masaa fulani unakuwa upo salama zaidi na unaweza ukatumia kula huo upupu. Kwa hiyo ni tofauti na ule upupu wa kuwasha. Na wanajamii wengi ambao wanakula upupu ni watu kutoka Masasi ambao ni Wamakua. Ni Wamakonde wachache ambao inawezekana mpaka leo wengine wanakuja kuzeeka hawajawahi kuonja ladha ya upupu upoje. Lakini Wamakua ndio chakula chao cha muda wote.
Ndio bwana upupu. Yale majani yake si ndio yanayowasha yale?
Huo ndio upupu.
Yale majani yake wakiweka sehemu, nakumbuka wakati tunasoma.
Sasa upupu unawasha yale madudu yake ambayo ndani ndio yana hizi mbegu. Ni kama yalivyo maharage. Kwa hiyo kwamba ndani ndio tunapata hizi mbegu, lakini kwa nje ndio kuna zile
Ya kuwasha yale.
ya kuwasha ile.
Imechokozana shuleni unapaka kwenye kiti cha mwenzako.
Na ile wakipaka ile shughuli unayo.
Hizi ni nini?
Hizi ni kweme, lakini kwa sisi tunaita dimeme ya dimeme.
Kweme, hata Wachaga wanazo. Huko zinaitwa dimeme. Meme.
Ukitaka kumwandaa bata vizuri ili awe mtamu, lazima babu awe na hizi kweme, ndio anapata ladha halisi ya bata. Na zamani ilikuwa babu kama ana hizi aweze kumchinja bata. Hii vinaitwa vinyamilwa. Size yake kama unavyoiona, lakini vinakuwepo vikubwa zaidi. Masharti ya vinyamilwa ni kwamba anayetakiwa kwenda kuchimba ni bibi tu, na anapoenda kuchimba hatakiwi kuaga, yaani kwamba labda anaenda kuchimba kitu fulani, kwamba akishaondoka nyumbani safari kwenda kuchimba, na wakisharudi ni kushusha pale nyumbani kupika, maisha yanaendelea.
Kwa nini sasa? Kwa nini asiage? Akiaga anakosa?
Wenyewe wanasema kwamba ukiaga, yani huwezi ukavikuta. Yaani hata kama unajua kwamba hapa vipo, lakini kwa sababu kule umeaga, ina maana kwamba yani tayari vile vinatoweka. Hiyo ndio ilikuwa imani yao na ilikuwa inajengeka hivyo kwenye jamii, ukiaga hauna chako. Kwa hiyo vyakula vyote hivi hapa ndivyo baadhi ya vyakula ambavyo vilikuwa vinatumika na wanajamii wa huku.
Na vyote ni vyakula vya wanga, vya wanga vinatia nguvu.
Vipo vingine ambavyo ya vya wanga, kwamba mwanajamii wa huku akila chakula kimojawapo kati ya hivyo, yani hiyo ni juu kwa juu.
Vinatia nguvu.
Hivi ni baadhi ya vyakula. Lakini pia wanajamii wengi wanatumia vyakula ambavyo tunaishi navyo kwenye maisha yetu, tunapanda katika mazingira yetu ya nyumbani. Lakini sisi tumeweka historia, tumejaribu kufuatilia kwamba hivi vyakula vilitoka wapi na kwa nini vipo Tanzania, kwa nini ndizi zipo Uchagani, kwa nini viazi vipo Mbeya. Kwa hiyo tulifanya utafiti na kugundua kwamba kumbe wengi tuna imani kwamba hizi kwa sababu ndizi basi ndizi ni Wachaga, Wengi wanaamini kwamba miogo bwana ni ya Wamakonde, lakini sivyo. Kuna sehemu ambako hivi vyakula vilianzia, na ukitaka kuthibitisha hivyo, unaona kwa mfano viazi, tumeweka swali, viazi vinatoka wapi? Lakini ukifunua unaona jinsi tulivyoelekeza. Na kwa wanajamii wa huku, bibi akikupa kisenti atakwambia kanunue viazi Ulaya. Yaani wao wanaamini hivi kwamba hivi vinaitwa viazi Ulaya, lakini wengi wanaita si viazi mbatata, si viazi nini, si. Lakini tayari jamii ilishajua kwamba kumbe hivi viazi vilitoka wapi? Ulaya. Kwa mfano wengi
Hapo vimeandikwa vimetoka wapi?
viazi vinatoka Ulaya kupitia Amerika ya Kusini.
Okay.
Korosho wengi wanaamini kwamba ukimkuta babu kama alivyoongea naye mzee haya, yeye anajua kwamba korosho asili yake ni Mtwara. Lakini wengine wanaamini kwamba korosho asili yake ni India. Lakini ukija kujifunza hapa unaona asili ya korosho ni wapi. Korosho zimetoka Amerika ya Kusini. Ukija kwenye embe, embe asili yake ni India Kaskazini. Kama unavyoona tumeweka hiyo alama. Ukija mapera, mapera yanatoka Amerika ya Kati na Kusini. Hiyo ndiyo asili ya mapera. Lakini wakati mwingine huwa tunatengeneza chemsha bongo. Kwa mfano mzee wa sauti, unaweza ukanifunulia ukaniambia ndizi asili yake ni wapi? Somo kubwa ndo linakuwa hilo kwamba je, jamii inafahamu baadhi ya vitu? Umeshaona mazao mengine yametoka wapi? Unaweza ukatabiri ndizi.
Inakuwa ngumu kwake kutabiri kwa sababu huyu anasema Uganda. Hebu tuone. Ndizi zimetoka Australia na Indomalaysia.
Ndizi Indo-Malaysia,
Ni Australia and okay, Indomalaysia.
Australia, Indo-Malaysia.
Kwa Wachaga na ndugu zetu wanajivunia ndizi
Yeah, kuna sehemu ambako watu walianzisha zao la ndizi.
walizianzisha.
Ukija kwenye papai yametoka Amerika ya Kati.
Papai. Kwa hiyo sio mazao yetu kabisa.
Sio ya kwetu, sisi ya kwetu ndo kama hayo, na ukienda mikoa mingine nao wana asili ya baadhi ya mazao ya asili.
Haya. Miogo ya kati
Mihogo inatoka Amerika ya Kati, Mexico. Ni wale ndio wazalishaji wakubwa wa mihogo.
wa miogo.
Nyanya zinatoka Amerika ya Kusini.
Kusini.
Hao ndio walioanzisha nyanya. Lakini nazi zimetoka kwenye visiwa vya Polynesia na kusini mwa Asia. Huko ndiko zilikotoka nazi. Machungwa sio Tanga. Machungwa yametoka kusini mwa Asia. Ukija matikiti, haya ndio yalitoka Afrika. Wao wakaenda kuyamodoa, ndio maana siku hizi tunakula matikiti ya design hii hapa. Watermelon. Mananasi Amerika ya Kusini. Lakini najua Watanzania wengi watapata jibu la mahindi asili yake ni wapi, kwa sababu wengi nasema kule ni kwa ajili ya mifugo tu. Kwa hiyo nadhani swali hili Watanzania wengi wanafahamu mahindi yametoka wapi.
Kwa hiyo mahindi kwa nchi zetu tunatumia kama chakula, unga, ugali. Wenzetu Amerika
Wakati wenzetu ni kwa ajili ya kuwapa ng'ombe tu.
wanyama mpaka sasa hivi.
Ng'ombe mpaka sasa hivi
Awali, kwa hiyo hawana kitu kinaitwa ugali.
hawajui ugali, wanayo tu mahindi ambayo wanatumia kwa ajili ya bisi, na ni mahindi maalum tofauti na hayo hapo. Kwa hiyo hapo mahindi kwa ajili ya bisi, mahindi kwa ajili ya wanyama, mahindi kwa ajili ya, kwa hiyo wanayo mahindi ya aina tofauti tofauti.
Mimi naamini siku tukiwaalika ndugu zetu kutoka Amerika ya Kusini, siku tukiwaalika ndugu zetu kutoka Amerika ya Kusini wakaja kula ugali uliotengenezwa na mahindi ambayo wao wanaalishia wanyama, akili yao itabadilika na yale mahindi ya wanyama wataanza kula wao tena kwa wingi kwa sababu tu ya ubora wa ugali.
Yeah.
Mimi naamini kabisa Ndugu zetu wa TANAPA, bodi ya utalii, hebu tangazeni vivutio vya utalii vingi ambavyo viko Tanzania ili wale wenzetu kutoka Amerika Kusini waje huku, waje waone pia vyakula ya Amerika ya Kaskazini, waje waone pia vyakula vyetu vikiwepo mahindi ambao wao hawatumii, alafu mwisho wa siku wataisifia Tanzania.
Amerika ya Kaskazini. Asante.
Naam, sasa tunakuja.
Tukija meza hii, meza hii ina vifaa mbalimbali vya kuindia, vifaa mbalimbali vya kuindia, lakini ipo mifuko mbalimbali ya kuhifadhia zana mbalimbali na vyakula mbalimbali. Kwa mfano vile vyakula ambavyo vya kienyeji tulivyoviona kule, hapa chini ndipo utaona ni vifaa mbalimbali ambavyo walikuwa wanatumia kutunzia hizo nafaka. Kwa mfano hii tunaita kese, limetengenezwa kwa kutumia nyasi. Ili pia kese lakini limetengenezwa kwa kutumia magome. Lakini hii ni jamanda, limetengenezwa kwa kutumia mianzi, bambuu.
Kwa zamani huko hakuna sijui mafriza nini
Hakuna freezer, kuna nini, na yani nafaka zikihifadhiwa humo, yani hakuna mtu ambaye anaweza yani hakuna wadudu ambao wanaweza wakaathiri vitu vilivyopo humo ndani.
kesi. Kwa huko kuponeka nini mahindi zile nafaka zote zile.
Yani chochote hapo ukichukua ukiweka humo ndani kipo salama. Kwa hiyo hakuna dawa, hakuna kitu gani, hata panya hawezi akapenya.
Namna panya kupenya humo.
Na ndio maana kwa mfano wakati naelezea kuhusu masuala ya tambiko, vyakula vingi vilikuwa vinahifadhiwa nje ya nyumba. Kwa hiyo moja ilikuwa ni kulinda panya, kwa sababu panya anaweza katoka ndani akaenda kula nafaka kwenye uchanja akarudi tena, kwa sababu akipita katikati anaweza kadaka na bundi, kwa sababu bundi anakula panya. Kwa hiyo ndio maana mantiki yao kwamba vyakula vyote vikae nje. Lakini hii hapa ni mifuko kwa ajili ya kubebea vitu mbalimbali. Huu unaona ni mfuko mdogo, lakini ukiutanua ni mfuko mkubwa.
Bwana.
Kwa hiyo unaweza ukaweka vitu vingi kwenye mfuko wako, unatembea nao.
Sasa siku hizi kuna wenzetu wa si wa China wametengeneza ile ya chuma iko kama hivi. Yaani unaigeuza geuza tu mara mfuko, mara begi, mara nini. Kumbe waliiga vitu kama hivi. Sisi kwetu sisi Tanzania bwana tuliendelea sana.
Walichukua teknolojia kutoka kwetu.
Basi tu ujanja ule kupata vitendea kazi mapema vilituchelewesha.
Lakini hii hapa ni begi pia ya kuwekea mbegu wakati unaenda shamba. Kama unavyoona kwenye hii picha, unaona huyu ni babu, alikuwa yupo full. Huko nyuma ameweka mkoba wake, ndio mkoba wa nyama kama hapa. Hii miguu ilikuwa ikatwi, inacho hivi hivi. Kwa hiyo inafungwa. Ndo mikanda yake ya hii begi inakuwa hivi. Yaani hii ilikuwa babu anabeba hivi. Humo ndo anaweka vitu mbalimbali humo. Kama na vyakula na nini sio anaweka. Alafu mfuko huu sasa ndo anakuwa ameufunga kiunoni kama hivi, kama unavyomuona kwenye picha. Kwa hiyo hapa humo ataweka mbegu. Lengo la kuweka mbegu humu kwa sababu kwamba mvua ikinyesha haiwezi kaathiri hizi mbegu, kwa hiyo hazilowi, zitakuwa salama. Kwa hiyo ni baadhi ya mifuko ambayo ilikuwa inatumika na wazee wetu kwa ajili ya kubebea vitu mbalimbali kwenda shamba, kwenda safari.
Nikajua imekaa kama panya, nikajua ndo samaki mchanga mwenyewe.
Hili ni jamanda. Kipindi hicho hakuna begi. Kwa hiyo ili uweze kusafiri kubeba nguo zako, unaweka nguo zako ndani. Ukishafunga, unaweka kichwani, safari kwa shangazi, kwa bibi au mtu mwingine. Kwa hiyo hata ikinyesha mvua haziwezi zikaloa. Lakini pia hili ni jembe. Ni jembe la mpingo. Kwa sababu tulikuwa hatuna teknolojia ya chuma, kwa hiyo shughuli zetu zote za kilimo tulianzia na jembe la miti. Kwa hiyo unaweza ukaenda shamba kwa ajili ya kulimia, unaweza kwenda kuchimbia mazao mbalimbali, kwa mfano ming'oko, si root food zote wanatumia ili jembe. Lakini pia tulipogundua chuma tukaja kupata hizi zana za kulimia. Huu unaitwa mundu. Mundu ni maalumu kwa ajili ya kulimia shamba jipya, ni maalumu kwa ajili ya kukatia kuni, ni maalumu kwa ajili ya kujengea, kukatia mazao, miti mbalimbali kwa ajili ya ujenzi. Kwa hiyo ndio matumizi yake.
Tuna mengi ya kujivunia. Weka bakuli chini, kunywa mtori, nyama tutazikuta mwishoni.
Wakati wakazi wa Mtwara wakijivunia mkoa wao, Mhifadhi wa mji mkongwe Mikindani, Bwana Paul Ndahani kutoka Makumbusho ya Taifa anaweka hadharani mikakati ya kuufanya mji huu kuwa lango kuu la utalii kusini mwa Tanzania.
Hapa tuliposimama ni katika jengo la kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Jengo hili lina historia kwamba Mwalimu Nyerere wakati akizunguka kuwahamasisha Watanganyika kudai uhuru alipita hapa mwaka 1956. Kwa hiyo jengo hili baada ya wadau wengi kutembelea na kuona hali yake, wakaweka wito wa kulikarabati. Takumbukwa hata Mheshimiwa hayati Magufuli alipita hapa 2019 akatoa mchango wake na akaelekeza kwamba jengo hili likarabatiwe. Jengo hili litarejeshwa kama lilivyokuwa, na mipango ya makumbusho ya taifa ambayo ndio inasimamia maeneo haya ni kwamba jengo hili sasa litabadilishwa kuwa makumbusho ya Mwalimu Nyerere. Itaonyesha jitihada na harakati zote za ukombozi wa Tanganyika, lakini pia na shughuli za ukombozi wa nchi za kusini mwa bara la Afrika. Lakini pia huu mji mkongwe wa Mikindani umewekewa mipango mingi na serikali, hasa hasa majengo ambayo yanasimamiwa na serikali yenyewe kukarabatiwa. Tumeanza na jengo la soko la watumwa kama mlivyoona, lakini pia kuna wadau wengine kama Trade Aid wanakarabati majengo mengine. Lengo ni kwamba haya majengo ambayo yako katika hali mbaya yarekebishwe ili yarudi katika hali nzuri, na kwa ujumla mji sasa uwe unavutia na uwe unapokea watalii kwa ajili ya shughuli za utalii. Kwa hiyo lengo letu kubwa ni kuendelea kufanya ukarabati. Kwa ujumla tu serikali imejipanga katika kurejesha huu mji upendeze, urudi katika hali yake na uanze kuvutia watalii. Mikindani ni lango la utalii wa kusini, na Mikindani ni ya kwetu na itabaki kuwa ya kwetu. Kwa hiyo tuthamini vitu vyetu.
Wakati serikali ikijitahidi kujenga masoko makubwa ya kisasa kwenye mikoa mbalimbali, likiwepo soko kuu la Kisutu Dar es Salaam, soko la Magomeni, soko la Chifu Kingalu Morogoro, bado kwa Mtwara tunaweza kusema mbega hajui thamani ya ngozi yake. Soko kuu na la kisasa la Chuno lililotumia fedha nyingi za serikali ya mkoa limebaki na mshangao wa kukimbiwa na wateja, hali inayosababisha hasara kubwa kwa wafanyabiashara wanaouza bidhaa zao. Katibu wa wafanyabiashara Bwana Chigwali Isa adondosha machozi kwa niaba ya wenzake.
Nishukuru kwanza serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi mkubwa wa soko la Chuno. Kwa kweli serikali wametupenda sana wanamtwara kutupatia hili soko la kisasa. Hilo kwanza nitoe pongezi kwanza kwa serikali. Sisi kama wafanyabiashara wa soko la Chuno, mara ya kwanza tulikuwa tunafanya biashara katika sehemu ambazo haziko rasmi. Ila serikali baada ya kujenga hili soko la kisasa wakatuletea hili soko, wakatuambia tuje huku. Kwa hiyo baadhi ya wafanyabiashara tulikuja huku katika soko la Chuno kuitii serikali na kufuata ile taratibu zote za kiserikali. Kwa hiyo tumekuja hapa, ila uhalisia wa hali kama hivyo unavyoona ndugu mtangazaji kwamba hili soko ni soko kubwa, lina nafasi kubwa, ila baadhi ya wafanyabiashara hawataki kuja katika soko hili.
Unafikiri tatizo ni nini? Kwa nini hawataki kuja mpaka sasa hivi hapa kumebaki nyie wenyewe kama mnacheza karata, mnapiga hadisi, lakini wateja hakuna? Sababu ni nini kwa uchunguzi wako?
Kwa uchunguzi wangu hakuna sababu ya msingi, kwa maana katika hili soko letu ukizungumzia masuala ya vizimba, vizimba ni bei rahisi tu ambavyo vipo. Mara ya kwanza tulipangishiwa vizimba kwa bei ya shilingi 25,000, ila sisi kama uongozi wa soko tukaiomba serikali kulingana na mazingira ya soko hayako vizuri, basi watupunguzie. Kwa serikali kwa namna moja waliitikia wito wetu wakatupunguzia hadi kufika kiwango cha shilingi 20,000 sasa hivi watu wanalipa. Na kuna meza hizi watu wanazilipia kwa kiwango cha shilingi 10,000. Kwa hiyo mimi nasema hawa wafanyabiashara hawana sababu ya msingi, na mimi tu kwa mimi kama katibu wa soko la Chuno nilikuwa hiki ni kipindi ambacho sasa nipate fursa kuwaeleza wananchi wa Mtwara kwamba tunawaomba sasa wananchi wa Mtwara kwa umoja, sisi tunajenga nyumba moja.
Basi wafike katika hili soko. Sisi kama viongozi wa soko, nafasi ziko nyingi, tutawapokea. Kama mnavyoona nyinyi waandishi wa habari, ukiangalia sehemu zote ziko wazi, wateja kama hivyo hakuna. Kwa hiyo tunawaomba wafanyabiashara wa Mtwara tuachane na mambo yaliyopita. Sisi tunataka tujenge nyumba moja. Kwa hiyo tunawaomba wafanyabiashara wa Mtwara wote waje katika soko letu. Ili soko letu ni soko la kisasa, lina miundombinu ya kutosha, kuna vyoo safi. Ukifika huko floor ya juu kuna maeneo mengi mazuri ya kibiashara, mambo ya nguo. Kwa hiyo ukiangalia watu hawapo. Kwa hiyo mimi niwaombe, nichukue fursa hii kuwaomba wananchi wa Mtwara tuachane na mambo yaliyopita, haya mambo ya kukinzana na serikali, tuwaombe wafike katika maeneo yetu ya mazuri. Kwa mfano hapa alikuja makamu wa rais. Makamu wa rais alikutana na wafanyabiashara wa Mtwara akawaeleza soko kuu la Mtwara ni Chuno. Kwa hiyo watu wote waje. Hiyo ni kauli ya serikali kuu.
Soko kuu la Mtwara ni Chuno hapa.
Ni hapa Chuno. Kwa hiyo makamu wa rais tunamshukuru sana, aliliona hilo. Kwa mfano hii tunaambiwa hili soko limegharimu zaidi ya bilioni 5.
Ni kweli, ni kweli nyingi.
Kwa hiyo sasa tunaona sasa hiyo bilioni 5 haifanyi kitu chochote. Hivi leo hii sasa unavyoona tukiangalia haya mazingira, watu wanashindwa kulipa hata kodi ya vizimba kwa sababu hakuna biashara. Kwa hiyo bwana, tuna wakati mgumu sana. Mimi na serikali kuu ameshatoa tamko. Tunaambiwa haya masoko yako manne Tanzania mzima. Hili ni soko kuu la Chuno. Kwa hiyo ombi langu la Mtwara, tuachane na zana potofu kwenda kukaa sehemu ambayo hata istahili. Mkoa wa Mtwara wametupa hadhi na serikali kutujengea soko ambalo limegharimu zaidi ya bilioni 5. Kwa hiyo niwaombe wana Mtwara tuje kuungana na serikali kuliinua soko letu. Hili ni soko letu ambalo kubwa, kuna maeneo ya kutosha. Kwa hiyo niwaombe wana Mtwara waje, na hapa vitu ni bei rahisi.
Naamini kwa kipindi hiki sasa watakuja, au sio?
Okay, mimi niwakaribishe kwa wingi sana, na sisi tunategemea kwa hiki kipindi basi wana Mtwara watahamasika, watakuja.
Watahamasika, au sio?
Niwashukuru sana.
Chetu ni chetu, kitabaki kwa chetu.
Chetu sawa, litabaki kuwa letu, itabaki kuwa yetu, ni chetu ya.
Soko ni letu, Mtwara ni yetu, kila kitu ni chetu, au sio? Asante sana.
Katika kuvienzi vya kwetu ili vibebe thamani stahiki, la mgambo likapigwa mpaka kwa mkuu wa wilaya husika ya Mtwara, kijana mchapakazi Dastan Kiobia, akiweka hadharani mipango ya wilaya yake na utatuzi wa changamoto za soko kuu la Chuno.
Iko mikakati mbalimbali ya kuvutia soko liendelee. Kwanza ni kutoa elimu ya kutosha kwa wananchi kuweza kutambua umuhimu wa soko hilo ambao tayari ishajengwa na uwekezaji mkubwa umefanyika, lakini kuongeza wingi wa biashara katika eneo husika ili lengo hili liweze kutimilika na kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Lakini na wasii wafanyabiashara kupitia halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani, baraza la madiwani na viongozi mbalimbali, na tutaendelea kufanya mahusiano mazuri na wafanyabiashara kuhakikisha kwamba hili soko sasa linakuwa na kuweka mikakati ambayo ni mizuri zaidi. Kwa hiyo ukiacha elimu, tutaanza kutafuta namna bora kuendelea kuhamasisha wafanyabiashara mbalimbali kuja kuwekeza katika soko la Chuno ambalo ndio soko kuu ambalo limejengwa na serikali. Kwa hiyo kiufupi ni elimu ya kutosha, mikakati mingine ambayo bado tunaendelea ambayo si hatujaweza kuiweka wazi kwa sasa kwa ajili ya kuhamasisha, lakini kwa kweli ni kuhamasisha na uelewa wa kutosha kwa wananchi kwamba lile ndio soko letu kubwa, na kuongeza bidhaa ambazo sasa zitafanya wafanyabiashara waweze kuvutika kwenda, na wafanyabiashara sio wafanyabiashara peke yake, hata wananchi kwenda kuvutika, kuongeza ruti mbalimbali za usafiri ili kupunguza kero za mtu kwenda na urahisi wa vitu kupatikana katika soko lile. Tutakaa na kuangalia vikwazo vile ambavyo vinasababisha soko lisiende. Hivyo vikwazo vyote vitakavyoorodheshwa tutahakikisha kwamba tunavipunguza hivyo vikwazo ili kuweza kuhamasisha soko lenyewe kuweza kufanya kazi vizuri zaidi. Chetu ni chetu. Na nishukuru ITV kwa kuonyesha hichi kipindi cha Chetu ni Chetu, maanake bila kutangaza chetu hakiwezi kuonekana. Kwa hiyo nikushukuru Sande na timu yako kwa jinsi ambavyo mmechagua kuja kutembea wilaya Mtwara. Kwa kweli chetu ni chetu na chetu ni chetu, kitangaze, na Mtwara ni yetu. Nawashukuru sana, asanteni sana, asalamu alaykum.
Mcheza kwao utunzwa ati, hebu malizia togwa yako na ming'oko kidogo, huku tukicheza ngoma ya kwetu, ngoma ya mababu zetu.
Chetu ni chetu, chetu cha Tanzania yetu we, na tutunze vya kwetu, wa Tanzania ya leo na ya kesho.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.